We binti wa Thabit Abdul kutoka Wakali Wao, mbona nimesikia umbea kwamba Thabiti amekuoa?
Mimi huyo kaka mwenzangu bado hatujaoana.
Ah, hajakuoa? Lakini mnaishi wote?
Hapana.
Mbona sikia mnaishi wote nyumbani?
Hapana.
Ila
Watu tu wanavumisha, si unajua dunia hii kubwa ina mambo. Kwa hiyo kila mmoja anasema lake. Kwa hiyo mtu ukilisikia anakwambia ile, anakwambia kile, wewe kubali tu. Mtu akisema hivyo ukikataa unajua kitu ndo kinavuma. Kwa hiyo anachokiongea mtu bora tu useme ndio, sawa, basi madi siku ziende.
Sawa sawa, lakini mbona umeonekana kama unapendelewa zaidi kuliko wasanii wengine ambao wako katika bendi ya Wakali Wao? Kila nyimbo Thabiti anakutolea wewe ndio inakuja kubeba album na
Hapana Dagea, unajua nikwambie kitu. Unajua hii nyimbo ya Siwaufile ya mara ya kwanza nimetoa mwaka jana mwezi wa kwanza. Kwa hiyo sasa hivi nimetoa hii ya pili mwezi wa kwanza, na maana ile ishatimiza mwaka tayari. Kwa hiyo ina maana mtu anapokuambia kwamba anapendelewa ni muongo, kwa sababu nimechukua muda mrefu kutoa nyimbo. Mwaka mzima nimekaa mtu akwambia nimependelewa. Wakati ni wakati sahihi kabisa kwangu mimi hapa. Na waga sisi Wakali Wao tunatoa nyimbo kwa zamu. Kwa hiyo walianza kina Heri Mshauri, nikafuata mimi hapa. Safari hii nimerudi tena mimi hapa. Wanafuata kina Heri Mshauri, watawaona pia, watarudi wengine hao ambao wametanguliza nyimbo zao. Kwa hiyo tunatoka mmoja baada ya mwingine, hatuwezi kutoka wote kwa pamoja.
Sawa sawa. Kwa mtu asiyekufahamu Salma, pengine anakusikia tu kwenye bendi ya Wakali Wao, lakini hasa wewe asili yako ni wapi?
Mimi ni Mzaramo na ndio maana hata kwenye Baraka za Mama Dua kuna kigoma cha kuchimbia pale. Mimi kwetu Bagamoyo, kwa mama, upande wa baba Kibaha, ni Kila kitu.
Mzaramo furufuru.
Kama kuna kabila zingine huku basi sizijui.
Na wewe mtoto wangapi kwani?
Mimi wa kwanza.
Kuona wadogo zako.
Mimi nao.
Wanga?
Kwa mama mmoja, kwa baba niko peke yangu.
Na huku kuimba umerithi kwa wazazi au ni baada ya fundi kukutengeneza?
Hapana, huyu amenitengeneza ndio, lakini sasa sio kusema nimerithi kwa wazazi. Kwetu hakunaga waimbaji. Picha linaanza. Ila mimi hapa nilikuwa napenda kuimba kipindi hiko nipo chuo chuo, tulikuwa tunaimba imba vikaswida kaswida, zile mambo ya madufu kama ushawahi kuona. Nilianziaga huko.
Ndio ulipoanza kuimba.
Nimejifunzia funzia kule vibashrafu lakini.
Sawa sawa. Kwa hiyo ulipokuja huko fundi ndio akaanza kukupa nyimbo.
Nilipokuja Wakali Wao sio yeye peke yake, nimekuta na wengine ambao wanafundisha tofauti na yeye, kwa hiyo nimejifunza vingi pia.
Ulianzia bendi gani au moja kwa moja umeanza kwa Thabiti?
Moja kwa moja nimeanza Wakali Wao, ndio bendi yangu ya kwanza kwa upande wa taarab.
Yeye Thabiti mmekutana wapi na Thabiti mpaka akajua unajua kuimba akakuingiza kwenye bendi yako?
Kwenye uongozi wake pale kuna maombi kwanza. Kama unataka kujiunga pale unamtafuta yeye ama meneja wake, unamuomba, anakuweka rasmi kwenye bendi, anakusikiliza ama anakukutanisha na watu ambao wanaimba wasanii, wanakusikiliza uwezo wako. Vinginevyo labda kama imetokea mtu ukamkutanisha naye, huyu jamani mdogo wangu msaidie, anajua kuimba, basi atakusikiliza pale, kama unajua atakuingiza kwenye bendi, hamna shida.
Kwa hiyo wewe amenani amekuingiza mtu au wewe maombi yako ulipeleka kwa Thabiti au ulipeleka kwa mtu mwingine?
Hapana. Mimi sijapeleka kwa Thabiti. Isipokuwa yeye aliwahi kuniona nikiwa naimba.
Wapi?
Nilikutana naye nikiwa nadhani ni kwake ilikuwa.
Wapi?
Kwake.
Ulienda kuimbia kwake akakuona?
Kwake nilienda, kuna issue nilifuata kule maeneo kule, ndio kuna mtu akamwambia huyu anajua kuimba. Kweli anajua kuimba yeye, akanifanyia interview pale akanisikia, basi akapenda.
Akapenda vyote.
Kapenda vyote kama nini sasa? Hapo sijaelewa.
Sasa kupenda naye mwenyewe akajifanya unajua kuimba.
Sasa hiyo mimi sijui.
Mara tena umbea mpaka napaliwa.
Ila mimi nachojua alipenda uimbaji kwa sababu ndo nimefanyia interview ya uimbaji. Hivyo vingine mimi sivijui.
Basi sawa, Bi Salma Said. Msanii huyo kutoka Wakali Wao Modern Taradance.
Wa Wakali Wao Modern Taradance.
Basi sawa. Kama bwana Thabiti alikuona akajua unajua kuimba na nini, lakini akakufua zaidi, si ndio?
Nashukuru Mungu pale amenifua na nimekutana na watu ambao wanaimba zaidi yangu, pia nimepata vitu vingine.